Bwana, michuano ya championship inaendelea na imefika patamu sana baada ya JKT Tanzania
Iweke vizuri, ukihitaja championship taja ligi daraja la kwanza.
silipanda, lakini ndio maana ikaitwa championship.
Bana, umebadilisha tu jina, wala hatuna champion. Unataka kuleta Kiingereza Kiingereza utatusumbua.
Hapana, inaitwa championship.
Ni
Daraja la
Sasa hivi ni
championship
kwanza.
championship.
bwana.
Championship.
Tubaki na champion.
Daraja la kwanza ipo.
Ligi daraja la kwanza ipo.
Watu wanacheza.
Daraja la kwanza
Kuna ligi daraja la kwanza watu wanacheza huko.
Ndio.
kwenye nini?
Ndiyo, championship ni tofauti.
Daraja la kwanza.
Yaani hiyo waliipandisha.
Kweli.
Ndio maana inaitwa championship.
Bana jamani.
Kweli jemedari.
Alafu kuna ligi daraja la kwanza.
Nye huyu mzee.
Kuna
Mjipe muda basi. Jitulize kidogo, relax, alafu
Ile ligi daraja la pili ndio walipandisha kwa ligi daraja la kwanza.
kweli. Alafu hii ndio imekuwa, si
wamebadilisha majina tu.
Ndio
Tuendelee.
ndio tumeenda kizungu ni
championship jemedari hiyo hiyo.
Championship.
championship.
Daraja la kwanza.
Tubaki na championship.
Hiyo ni tunabaki na championship.
Sasa bwana, championship baada ya JKT Tanzania kupanda na ndio.
Labda kabla hujafika mbali, tuweke rekodi sawa. Kuna levels za mpira wa miguu kila sehemu, sawa.
Ndio.
Sasa hapa Tanzania elite level, level ya juu ni Premier League, sawa.
Sawa.
Yani hiyo ndio tunasema first tier, sawa.
Ndio ligi kuu Tanzania bara.
Second tier ni kitu kinachoitwa championship ambayo hadhi yake ni sawa na ligi daraja la kwanza, sawa.
Championship ndio.
Kwa hivyo hizi League 1, League 2 ni branding tu ambayo lakini
Na ndio hata walichokifanya pia kwetu hapa, wamebrand.
Ndio maana nasema ndo tumemaliza. Ndio hapa hapa Tanzania tulofanya.
Si ndio?
haiondoi ile kwamba ile
Ile ni ligi daraja la kwanza tu.
Sasa ndio sio ligi daraja la kwanza kwa sasa
hadhi yake ni ligi daraja.
Kwa sasa hivi manake hiyo unaosema wewe ni championship, alafu kuna ligi daraja la kwanza.
hivi, ni championship.
League 1 inaitwa.
No. Yani hiyo tafsiri mlionao nyinyi sio sahihi.
Sio maana yake hiyo. Hiyo ni ligi daraja la pili.
Kwa sababu gani? Neno championship halina Kiswahili chake. Yani ile ni brand.
Walifanya mabadiliko hapa katikati.
Unless labda kama tukileta ile tafsiri sisi tuseme championship ubingwa.
Kubadilisha ndio umebadilisha haya majina. Daraja la kwanza itaitwa Championship, daraja la pili itaitwa League 1. Ndio kilichobadilishwa.
Umeelewa? Ni
Mbona
Kwa hiyo ligi daraja la pili ndio ligi 1.
branding tu.
inaitwa League 1? Kwani kuna nyingine?
Sio kweli.
Sasa kwa hapa ndo haitwi
Sasa unaona hapo sasa.
Daraja la pili inaitwaje?
hivyo.
Daraja la pili inaitwaje?
Yani wewe uko sahihi jemedari, lakini kwa hapa ndo haiko hivyo.
Wenyewe wanasema ni first league.
Mnaonaje twende kwenye tukio kwanza?
Tuende
Wenyewe wanaita first league.
Yes, First League.
kwenye tukio kwanza, alafu hiyo tutarudi nayo wakati
Yeah.
Wenyewe wanaita first
mwingine.
Ni First League.
league.
Sawa. Ndio ili daraja la ngapi hiyo?
Hiyo ndio daraja la pili.
Sasa daraja la kwanza.
Alafu championship kwa hiyo ndio inabaki kwa ligi daraja la kwanza.
Sasa tunabishania nini hapa?
Si ndio hicho?
Haya basi sawa.
Sio unachowaambia?
Kwa hiyo kikubwa hapa ni kwamba baada ya JKT Tanzania kupanda, kukawa kuna timu gani nyingine inapanda kwenda ligi kuu Tanzania bara. Mvutano ni Kitayose na Pamba wanavutana.
Na Pamba.
Kwa hiyo weekend Mwanza wanataka timu, Tabora wanataka timu.
Mwanza wanataka timu, Tabora wanataka timu.
Na weekend hii kuna mechi, maana yake Kitayose alikuwa amecheza na Fountain Gate, alafu Pamba amecheza na African Sports pale Tanga.
Na Fountain Gate.
Mechi zote zimeisha sare.
Sare.
Mechi zote zilikuwa ngumu. Lakini niongeze tu kitu kwamba Fountain Gate wao wamepata mwalimu mpya pia sasa hivi. Alikuwa Mwanza zamani, Pamba na ashafundisha Pamba, Novatus.
Novatus, eh?
Fulgence Novatus.
Fulgence Novatus.
Yes, yes, Novatus.
Ana wiki tu kaingia Fountain Gate.
Pamba.
Okay.
Novatus yuko pale. Kwa hiyo sasa ngoma imepigwa hiyo Kitayose na Fountain Gate, lakini kabla sasa kwa kuna hizo tuhuma ambazo za rushwa kama ulivyogusia hapo Tunu, na zimepelekea zimepelekea mchezaji ambaye alikuwa anafanya mawasiliano na viongozi wa timu ya Kitayose Yusuf Kitumbo, lakini pia ameingia hapo Ulimboka Mwakingwe kama alikuwa mtu wa kati ambaye pia alikuwa anasikika sauti zake akipanga swala
Mambo ya bakshish. Mambo ya takrima. Wapi Kitumbo?
Mkakati.
la mikakati ya kuweza kutoa fedha, na mchezaji anaitwa Zam Elias Zamkufo, mchezaji ambaye alikuwa anazungumza Zamkufo, alikuwa Afrika Lioni huyu, ndo akasajiliwa.
Za mkufu dogo mmoja hapa. Si hapa nani hapa si Magomeni sio hapo za mkufu.
Dogo ndo anaitwa Zam Elias Zamkufo, ndo alikuwa anafanya hayo mawasiliano na akapewa ahadi kabisa kwamba yeye anapanda kwenda timu ikipanda ile Kitayose naye atacheza ligi kuu msimu ujao.
Namjua.
Mchezaji mzuri tegemeo kwa upande wa timu ya Fountain Gate.
Wacha.
Lakini siku ya mechi baada ya tuhuma zote hakupangwa kabisa kucheza, Zamkufo kucheza hiyo mechi.
Aliyekuwa nje.
Aliwekwa nje kwa sababu alikuwa na wasiwasi naye, licha ya kwamba kashasema ukweli wake na kila kitu, lakini inawezekana viongozi walikuwa
Huyo ndo aliombwa 50 ndo huyo au sio?
ndio aliomba hiyo.
Bana, ukichukua hiyo yako nitumie 50 kabisa.
Sasa jemedari, kama hujaenda kote, tumsikie Ulimboka Mwakingwe ambaye ndo alikuwa mtu wakati wa dili.
Nchi.
Uli.
Na waliolalamika ni Fountain Gate, si ndio?
Fountain Gate wamelalamika.
Na wamelifikisha swala TAKUKURU mkoa wa Morogoro.
Fountain Gate ndio wamelalamika. TAKUKURU, yes. Yeah.
Yaani Yusufu alikamatwa kabisa na TAKUKURU, akawekwa chini ya ulinzi kabla ya mechi. Baadaye
Yeye alikwenda pale kwenye mechi hiyo.
kakamatwa kabisa.
Alikwenda kwenye mechi ya Kitayose na
Na Fountain Gate alikuwepo.
alikuwepo. Lakini nakumbuka mwaka jana pia wakati Ihefu inapanda aliangalia mechi akiwa Rumande pia.
Ndio.
Yes, kwenye mechi pale kulikuwa na mzozo nini wakakamatwa. Hii ni mara ya pili.
Na hii pia
Basi na hii
Hebu tusikilize kwanza alafu
ilikuwa eneo la tukio. Kwa hiyo tuanze na Ulimboka eh?
aliachiwa baada ya mechi.
Tumsikilize Ulimboka. Hii sauti ya kwanza.
Mtu wakati huyo.
Mtu kati.
Message umeiona hapo?
Message nimeiona hapa.
Ngapi? Ngapi umeiona?
Katuma 2,450,000.
Umehesabu ushauri umekaa vizuri hapo.
Unasema?
Umehesabu ushauri umekaa vizuri.
Imekaa vizuri. Yaani hapa sasa inabidi usiku wa leo ni wakabidhi. Unajua hapa ni hamna tena nani hapa. Inabidi leo ni wakabidhi. Au?
Kwa sababu hapo katika hilo kundi hilo, yaani wewe peke yako ndio utakwenda kule.
Kwa nani?
Yaani wewe ndio utakwenda kule kwenye ligi kuu, utakwenda kule.
Haya, poa, haina noma boss.
Kwa hiyo huku unachekecha.
Uko?
Unachekecha huku?
Yaani nikuchekechee?
Ni kwako hivi. Chekeche sasa, mimi sana unafanyaje?
Bosi. Unajua hapa nisha basi mimi labda ngoja nikishainania hapo, ngoja nikikaa nao mimi nitakupa kwenye ya kwangu.
Wewe ya huko.
Kwa sababu wale nishakaa nao kabisa kila mtu jue.
Ya kule iende vile vile. Alafu kwenye ya kwako hiyo hapo, sasa hivi hapo umeshika simu. Wewe toa 50 kwenye ya kwako, wewe nipe mimi.
Ngoja basi hapo nitakujulisha.
Wewe nijulisha kwa sababu giza sina kwenda kijijini mbali huko tulipo.
Nakujulisha wewe usijali.
Nchi na mambo mengi wewe.
Bwana chekechea hapo.
Chekecha muhimu.
Chekesha kabisa.
Bwana chekecha kabisa.
Unachekecheka?
Yaani wewe unapata mzigo wa milioni 2 na kitu usichekeche vipi bwana?
Bwana chekecha.
Unachekecheka? Maana unajua kwenye kuchekecha inatakiwa mtu mwenyewe anachekecheka ujue.
Unachekecheka, unachekecheka.
Kama uchekecheki, inategemea.
Wewe baadaye unachekecheka. Ngoja tuendelee kuchekecha.
Sikiliza sasa. Yeye unajua sijaitoa. Tumetoka mazoezi jioni. Ila nilikuwa namuita mmoja mmoja, namuelekeza, namuonyesha. Kwa sasa yani issue iko hivyo. Kwa sasa na yule mwambie sasa atulie, aache tena masuala ya kupiga piga tena simu, yeye atulie.
Apigi.
Mwenyewe nitampigia simu.
Apigi simu. Yeye hawezi kupiga simu, mimi nishamwambia kila kitu. Na hapo na yeye kafika hapo na mipango yote iko vizuri. Na amefika hapo anaenda Morogoro. Kesho anarudi tena kwa sababu Morogoro siku watu wanaenda kuwapokea faulu wao tena piga hilo.
Marefa hao.
Na marefa sio Mumba yupo hapo.
Mumba yupo.
Mumba mdogo. Yupo Mumba mdogo. Alafu na katibu yupo. Kwa hiyo kuna vitu vyote vimekwenda vizuri. Yaani picha yote unaicheza wewe. Kwa sababu katika hilo kundi hilo, yaani wewe ndio utakwenda kule. Yaani kule unakwenda kule kucheza ligi kuu. Hiyo tushakubaliana kabisa kabisa, kwa sababu nimeambia sasa huyo hana mipango hiyo. Na yule ni alimu, lakini sio alimu, ni Mwanza. Mimi ni Morogoro na wewe ni Morogoro. Kwa hiyo hiyo tushakubaliana kila kitu, lakini picha yote unahakikisha unaicheza wewe mpaka game inaisha. Ndio tulivyokubaliana hivyo.
Haina shida, haina shida. Hilo limeisha. Kikubwa kwanza ngoja, kwa sababu mwenyewe nilimwambia kuna watu hata wawili watatu nitamwambia bwana mzigo
Bwana yupo kwenye hilo kundi, Bwana yupo.
Nani?
Bwana.
Hata kwa mimi ndo namuendesha hapa. Kucheza kwenyewe mimi ndo
Bwana anacheza chini. Bwana anacheza chini.
Anacheza.
Haya, mimi niambia issue ya Gwagwa.
Nani?
Yeye aliniambia issue ya Gwagwa, nikamwambia Gwagwa namjua mimi, ila alitaja jina lile lingine la Gwagwa anatumia leseni.
Alitaja Juma Senkumbo.
Nikamwambia mimi namjua huyo anaitwa Gwagwa Kilosa Morogoro. Mimi nasema kuna Morogoro beki nani? Nikamwambia huyo anaitwa, sio namuita Gwagwa, habari acha ya leseni anapoita jina lake hivyo.
Bosi, hilo limeisha. So unajua mechi yenyewe imekaa kaa vibaya. Kwa hiyo mambo ya swala ya simu simu hivi unatoka nje vipi yule vipi yule, hata na ajinga wengine wa Tanzania.
Sasa lakini hapo lazima unakuwa unajiongeza.
Hebu ngoja bosi, wewe mimi mwana intelijensia.
Unapima mzani kwa sababu
Subiri kwanza, amenipigia huyo jamaa naye nimuelekeze sasa hivi.
Sasa wewe fanya, umesikia? Wewe fanya mpango. Mimi nikaangalia mechi ya Man City.
Bosi, hebu subiri, subiri kwanza, subiri.
Hiyo nyingine achana.
Jamaa mbona alichelewa kuchekecha bwana? Yaani simu zote bwana hajachekecha tu bwana.
Mchelewa muda wote huo. Yaani
Huyo dogo anaonekana achekecheki. Unajua lazima wewe unachekecheka ujue. Sio unafikiri unachekechwa hivi hivi.
mzee wa jambia unachekecheka.
Lazima uchekecheki. Yaani unaweza kumchekecha mtu achekecheki ujue.
Watu hawataki kuchekecheka.
Yaani mtu kakaza basi cheke.
Unaweza ukampiga mtu ndui
Dakika tatu zote uchekecheki.
Haingii.
Dakika tatu zote uchekecheki tu.
Unajua Tunu, yani kwa mfano akashuka malaika muda huu hapa. Yani akashuka pap kuna Sports HQ. Na akataka kujua kila kitu kuhusiana na mpira wa Tanzania. Akisikiza hiyo clip hapo, wala hahitaji notice zingine kujua mpira wa Tanzania.
Ni mpira
Yeye anakuwa ashamaliza.
Kashapata jibu.
Unataka kusema sisi watu wa mpira tutakuwa mbinguni hatuendi au?
Ngoja kwanza turudi. Ngoja tusikilize kwanza hizi taarifa zote afu tutarudi na comment. Maana sasa hivi inatoa tu tujue unachekecheka au uchekecheki.
Sasa jumlisha toa. Jibu lake ni nini? Ese. Tunaendelea kusikiliza zile sauti jamani, kwa sababu Haya mambo tayari yapo TAKUKURU na sauti ndio hizo tena, na tumesikia hapa kwamba mwenyewe kiongozi huyo wa Kitayose Kitumbo alichukuliwa kwa maana ya kukamatwa ili uchunguzi zaidi uendelee kufanyika. Sasa tusikilize naye pia mazungumzo yake yalikuwaje. Muhimu sana kusikiliza.
Kumbe na yeye yumo?
Ayumo mwenyewe Kitumbo.
Yes, ndo mwenye timu.
Yes, ndio kiongozi wa timu.
Sio kiongozi wa timu.
Ni ndio mwenye timu au
mwenyekiti wa chama cha soka cha mkoa wa Tabora ambao Kitayose inatoka pia.
Yes. Iko cheo chote, lakini pia ni mkurugenzi ama wa Kitayose,
mkurugenzi ya mwenyekiti lakini pia ni diwani wa kata ya Cheyo. Ni mheshimiwa diwani huyo.
Alright.
Unaelewa vizuri?
Na mheshimiwa diwani.
Mheshimiwa diwani unajua ni mtu mkubwa, ni mfanyabiashara mkubwa kabisa.
Sawa, tumsikilize Bwana Yusuf Kitumbo.
Twende naye.
Namshukuru Mungu wazima tu bosi, ndio hivyo tumebakiza mechi hizo mbili.
Vipi ya kwetu wanataka kutubania au mnataka kusaidia mdogo wangu?
Kwa sababu kiongozi hapa bwana wanasema tushinde mechi zote ili tucheze playoff. Kwa hiyo hapa ndo kauli iliyopo ya mechi zote. Ndio.
Nani kasema kauli makao?
Bosi ndio, bosi kasema hivyo kwa sababu naye anataka tucheze playoff.
Sasa wewe vipi unaonaje mdogo wangu?
Sijajua hapo bosi umemaanishaje hapo.
Ushacheza hapo au hujacheza?
Na nimecheza toka nimekuja dirisha dogo hamna mechi sijacheza.
Basi mdogo wetu ufikirie baraki nyumbani huko.
Na ni sawa kiongozi unayosema, mimi nakusikiliza.
Ya kwako
Nafahamu.
Unaipata jona una mbili mwenzako ana tatu, playoff unaipataje?
Ya, kuna ugumu, kuna kaugumu fulani hivi.
Alafu uende ukaifungia Pamba nyumbani dakika hizi.
Hiyo nayo mechi ngumu.
Kwa hiyo ile jambo angalia, usitaki umwambie mtu yote. Wewe mwenyewe utaniambia mimi bwana.
Siwezi, ndamwambiaje sasa Faza? Yaani mimi nianze kuongea hivyo, mimi mtu mzima Faza.
Kwa hiyo mwenyewe sio kama labda mimi nakujua hivi vizuri, kusaidizana tu, kusaidizana hiki sawa, hapa sijidai na kudai.
Haina shida mzee, mimi nataka nirudi Premier, kwa hiyo lazima nifanye hivyo hapo hapo nyumbani.
Umeona?
Lengo langu mimi kurudi Premier, nataka tena nijitafute.
Mimi nafikiri wewe pambana turudishe chetu hiki juu, malize mchezo. Hata ukitaka siku ikiisha, ondoka zako ndio Tabora kwa watu, wala hamna shida.
Haina shida Faza, kama uhakika kurudi Premier haina shida.
Wewe mwenyewe unaona hiyo tukimaliza tu tunamaliza kazi au kuna nyingine tena? Mbona atasumbua Tabora au Sports Tabora? Kweli?
Kweli mechi ngumu ni hii.
Hiyo tu. Tumalize hiyo maana Tabora sisi nyeupe. Unajua?
Nafahamu Faza.
Kwa hiyo angalia basi kama kuna namna yote baadaye utaniambia kwamba bwana labda hivi hivi tufanye hivi na hivi na hivi. Unaona? Hata kuna mipango mingine yote ile unajua kwamba hii inaweza ikatoa athari, unayasema mapema. Kwamba mzee hapa tupambane kwa hii moja pita tufanye hivi na hivi tukae sawa. Elewa?
Nimekuelewa Faza.
Lakini mimi hapo nilikuwa nataka wewe hapo kwenye hiyo timu.
Sawa Faza. Basi mimi nitakupigia nikishakaa hivi nitakupigia Faza tuongee vizuri. Si unajua hali yenyewe ngumu.
Ngumu najua. Vipi watoto wenyewe wote mnakaa mimi naongea na zura zura.
Kwa sasa hivi naona wengi wametoka toka lakini
kila mtu yuko huru na mambo yake. Unajua wewe mwambie. Mimi huyo jamaa ni mtu wangu wa karibu.
Ndio.
Lakini kila mtu ana roho yake.
Kweli.
Sasa uweze kumwambia mtu kitu afa anakusikiza na kuacha kwambie nini, yani ananyamaza kimya.
Kweli.
Yaani unajua ukae kimya umwache, usimwambie tena.
Kweli.
Unaelewa?
Nimeelewa.
Kwa hiyo ni kunyamaza tu, chafu kimya, unanyamaza, unaangalia, lakini sisi tunafanya yetu, tunamaliza, umerekebisha cha kwako, unajua hapa mimi nyumba yangu nimeshaweka mlango. Baba, kazi yako nimemaliza, mimi nakuja nyumbani, njoo tufanye kazi.
Ndio.
Wewe huna shida na mimi, cha Mungu.
Ni kweli, ni kweli.
Je, nivunjie heshima hata siku moja hujawahi. Umecheza mechi yako umemaliza zote, baba mimi naondoka narudi nyumbani, nakushukuru kwa moja mitatu. Na message yako nao mpaka leo, unakumbuka?
Ndio.
Mpaka leo ninayo.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwenu nyinyi wenyewe tu mkitengeneza kienda tunaokoa cha kwetu. Sasa hii ibaki, hiyo ibaki, hapo unaenda wapi?
Alafu na malengo yangu kucheza Premier, kurudi Premier tena.
Sasa ndio uangalie sasa, Azam watakuchukua, Simba watakuchukua, Mungu atakuchukua.
Hapana. Hapana.
Maana kile timu kuchukua ni Kitayose, kwa sababu ni timu yako, unaelewa?
Nakuelewa Faza.
Kwa hiyo mwenyewe angalia, mimi hapa nilikuwa nataka sana Salum playoff, like haiwezekani playoff cha Mungu. Wewe unaona playoff inawezekana kweli? Wewe unaviona?
Playoff ngumu.
Sababu una game mbili ujue, una Mashujaa, una Kitayose na wale Pamba Mwanza.
Na Pamba.
Sasa Pamba utamfunga Mwanza.
Hiyo ngumu hiyo.
Umemfunga Kitayose hajapanda daraja. Haya, wewe utaenda kufunga Pamba Mwanza ucheze playoff kufikisha 48.
Ngumu hiyo.
Alafu kumbuka JKT na wale na nini ni timu ya taasisi, wanaweza
Wale majeshi.
Wale.
Wanaweza wakaachiana wale.
Inawezekana ndio.
Ushanielewa tayari hapo.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo mimi nafikiri liangalie jambo vizuri, liangalie vizuri jambo, tulia, baadaye utaniambia bwana baba hapa pambane 1 2 3 basi.
Ndio.
Wala usio na wasiwasi.
Haina shida mzee.
Haina shida.
Yaani mipango inatengenezwa.
Yaani hapo umechekecheka.
Huo ndo mpira wa nchi. Alafu unajua huyo anachekecheka kwa sababu huyo katuma 2,470,000.
Huyu anachekecheka.
Huyo chekeche analo ujue.
Kachekeche.
Anachekecheka vizuri.
Okay.
Abdulrazak
Hem, tujikumbushe kwanza.
Bwana, unajua kuna siku Tunu tuliongea hapa kuelekea mechi ya Pamba, Kitayose na Pamba, tulizungumza na Kitumbo. Mimi nikamuuliza Kitumbo, bwana, mbona championship ngumu, ulishindwa kupanda msimu uliopita, msimu huu mbona unajiamini sana?
Akasemaje?
Sikie.
Tarehe Mwadui tulipata ngapi? Kwa sema applies tu, tutapambana.
Lakini yote kwa yote michezo imesalia mitano, Kitumbo, na championship inakwenda mwisho hii, bado ya moto. Ushindani wenu na Pamba umekuwa mkubwa sana pale mkitafuta nafasi ya pili, wakati JKT Tanzania yeye akionekana kama vile dalili ya kupanda anayo kabisa.
Jiandae kuja Tabora kushuhudia Premier League msimu ujao.
Kitumbo,
Jiandae kuja Tabora kushuhudia Premier League msimu ujao. Hayo mengine ni maneno hata kwenye kanga imeandikwa.
Kitumbo, Kitumbo, hayo uliniambia hata mwaka jana Kitumbo.
Jiandae kuja kushuhudia Premier League msimu ujao kwenye uwanja wa Hassan Mwinyi mjini Tabora.
Pamba anakufa Mwanza nyumbani kwake pale pale.
Peleka salamu, peleka salamu.
Wakae kwa kutulia, wanaume mnakuja pale.
Wao wanajua nani anakuja Mwanza, wanajua.
Mkuu. Sasa hii ilikuwa kuelekea mechi ya Pamba.
Kwanza umejiandaa?
Ambako hamna tena hapo.
Maandalizi yako vizuri.
Hamna tena habari hapo.
Eti hamna tena. Kwa timu bado. Hapo ni mechi si bado zipo.
Yaani hapo mheshimiwa diwani alikuwa anatoa ahadi kwamba yani hapa iwe isiwe ligi Tabora lazima ipigwe.
Safari ya Tabora hamna hapo. Mimi nijiandae tu, hii msimu ujao mimi nilikuwa naenda zangu Tabora kuangalia mechi pale.
Lazima ligi.
Kuna sauti gani nyingine mnayo?
Ndio maana ulileta rabsha sana hapa kwenye maandalizi.
Sasa
Nani mwingine yupo kwenye sakata?
mwingine ambaye yupo
Ndio maana alileta rabsha sana kwenye maandalizi.
ni Wendo Makau.
Huyu mkurugenzi sasa wa
Huyu ni kwa upande wa Fountain Gate ambaye ni mtendaji mkuu.
Huyu ni mtendaji mkuu wa klabu ya Fountain Gate.
Okay, anasemaje?
Maneno yake haya hapa.
Fountain Gate FC tumemripoti mwenyekiti wa Kitayose kwa kutaka kuwarubuni wachezaji wetu. Kocha huyu mwenyekiti huyu amekuwa akiwasumbua wachezaji wetu tangu Jumatatu, amekuwa akiwataka awape hela ili waweze kuachia mechi hii apate ushindi. Kwa hiyo wachezaji wale walikuja wakaripoti kwa uongozi, na ilipofika siku ya Jumatano mwenyekiti yule akawatumia wachezaji wetu pesa kiasi cha shilingi 2,470,000. Wale wachezaji wakaja wakaripoti kwa uongozi na wakatukabidhi ile pesa. Kwa hiyo tulipopata mashtaka hayo sisi tulichofanya tuliyapeleka mashtaka haya TAKUKURU, na lengo letu ni kutaka kupambana na rushwa katika michezo. Tunajua especially ligi daraja la championship ina rushwa ya hali ya juu. Kwa hiyo tumemripoti kwenye vyombo vya TAKUKURU na siku ya Jumatatu tunategemea kufikisha barua yetu ya malalamiko kwenye chama cha mpira, I mean TFF.
Leo siku
Leo ndio Jumatatu, kwa hiyo kesho na sikukuu.
Unamsikia. Kwa kesho.
TFF watoka na andiko jana wakisema wanafuatilia kwa karibu matukio leo, tuhuma zinazoendelea kati ya Fountain Gate na Kitayose. Jana walitoa andiko lao. Mkiingia huko kwenye TFF mtalikuta.
Ndio. Sasa kuna bahati nimezungumza na mmoja wa wachezaji wa timu ya Fountain Gate muda sio mrefu. Ameniomba tusirekodi, lakini kuna maswali mawili matatu.
Yeah.
Moja wapo, je, zile fedha zilifika? Wakasema fedha wamegawana.
Wamegawana. Yaani mzigo umefika.
Wachezaji mzigo waligawana.
Sasa kumbe mzigo alafu
Kabla hata ya mechi mzigo waligawana. Kwa sababu
Kwa hiyo huyu
Waligawana viongozi wakiwa wanajua.
wachezaji waliwaambia hela nyingi chukueni, gawaneni.
walimtrap akaingia kwenye mtego.
akaingia kwenye mtego, maskini ya Mungu we.
Watu wakachukua mpunga wakagawana.
No.
Kwa mzigo waligawana na yule ambaye alikuwa anafanya mawasiliano ambaye ndio huyo tumemzungumza, Zamkufu hakuhusika kwenye mchezo.
Umeshaelewa? Alafu wakaenda kwenye mechi za mkufu.
Na hisi viongozi pia walikuwa bado na wasiwasi.
Walipata wasiwasi.
Huyu Zamkufu yote haya sawa, lakini isije kama kuna mengine.
Lolote likatokea hapa ikawa tabu.
Kwa Zamkufu wakamweka pembeni. Kwa hiyo kucheza, lakini wanakuambia muda wote walikuwa wanawaemea tu.
Wasiwasi ndo akili.
Wanasema wana Mungu tu. Walikuwa kidogo wachape Kitayose.
Na kulikuwa na unajua kwenye mechi
Alikuwa na Mungu nani?
Yaani Kitayose walikuwa na Mungu kwa sababu muda wote walikuwa wanashambuliwa tu.
nyingine ambayo ni washindani wao Pamba walikuwa wanacheza Tanga.
Na Africa Sports.
Na Pamba kuna wakati walikuwa wanaongoza kwa bao moja. Wakati huku iko sare, kule Pamba wanaongoza kwa bao moja.
Anaongoza.
Watu wakachomoa.
Na kitu cha ajabu kwenye mechi hizi ambazo zina interest zinazolingana, kulikuwa na tofauti ya dakika 15 kutoka mechi moja kuanza mpaka kwenda mechi nyingine, ambayo katika hali ya kawaida usingetegemea itokee, kwa sababu hawa wote wanagombea kucheza ligi kuu na wanatofautiana alama moja.
Mechi nyingine. Ligi kuu.
Kwa hiyo ungetegemea wasimamizi.
Ila Kitayose si ana mechi moja mkononi. Yes.
Yes, lakini ungetegemea wasimamizi waziendeshe hizi mechi kwa wakati unaolingana. Tofauti ya dakika 15 nyingi. Huku mechi imeisha, kule wanaendelea kucheza dakika 15. Kwa hiyo
Dakika 15 nyingi sana.
inarahisisha watu kupanga matokeo. Kwa sababu nitakapokuja kutoa maoni yangu mengine tutakumbuka Kitumbo huyu kwenye mechi iliyokuwa inahusisha wakati ule Polisi Tabora na wakati ule Geita Gold, kocha akiwa Matola, wakati inafanyika Kigoma. Tofauti hizi ya muda huu ndio ilikuwa inatoa ruhusa kwa huku akifunga goli la 10, kuna unafunga goli la 12.
Ilitokea tena. Unakumbuka kuna incidents kama unakumbuka Jemedari, kuna incidents keeper yule sijui aliumwa tumbo sijui kuendesha.
Alikaenda mpaka kwenda kujisaidia.
Bana, kwa taarifa zilizopo ni kwamba ni pointi sawa.
Ndio. Pointi ni tofauti
No.
Mechi sawa sawa.
moja, mechi sawa 26 kwa 26.
Alama moja tofauti.
Si ndio hiyo alama moja tu ndio tofauti.
Na ukiangalia manake wanalingana, hebu mechi 26 kwa 26. Pointi ni moja, 54 kwa 53.
1 kwa 50.
Kabla tulikwenda mbele sana.
Huo ndio tofauti wa pointi moja.
Walikuwa na hicho kiporo muda imeshapotea, hakipo tena.
Kwa hiyo wamekuwa wanavutana muda mrefu, na ukiangalia mechi ambazo zimebaki ni mbili, samahani kidogo.
Ni mbili.
Mbili tu. Kitayose amebaki na mechi na Mbuni, amebaki na mechi na African Sports. Zote alicheza Tabora.
Tabora.
Hizo mechi mbili, lakini ukiangalia Pamba naye kabakiwa na mechi mbili, mechi za Pamba. Na wote kila mtu anacheza nyumbani, unajua. Kitayose anacheza nyumbani na Pamba naye mechi zake mbili zilizobaki naye anacheza nyumbani.
Nyumbani kwake. Anacheza nyumbani kwake.
Pamba na JKT Tanzania ambaye kashapanda, lakini pia na Fountain Gate huyu ambaye alikuwa anacheza na Kitayose.
Yaani Pamba kimsingi ana mechi ngumu.
Sikia, wacha niongee na Jeme.
Yani. Ah.
Sawa, Jeme.
Huyu ana shida sana.
Twende tu.
Huyu ana matatizo.
Ngoja, no, tunataka tukumbushane kitu kimoja. Unaona, for instance, matukio labda yote haya yamefika hapa, yakawa yamefika hapa na yakathibitishwa. Labda yamethibitishwa. Tunajiuliza sasa.
Ambao sasa hivi uchunguzi ndio unaendelea.
Mfano, kuko na uchunguzi.
Kama ambavyo shirikisho nao wanafanya kazi yao.
Kwa mfano, yeah, of course shirikisho linasema wanafanya kazi yao, nadhani pia vyombo vinavyohusika vinafanya kazi yake. What if mhusika kwa mfano Yusuf akahusika, akawa amehusika
Akakutwa na
Hatia.
na hatia, mfano club kama club itakuwa kwenye wakati gani?
hatia. Itakuwa na hali gani?
Hilo
Kanuni inamzungumzia mtu ambaye amehusika kupanga
inamzungumzia mtu ambaye amehusika
Moja kwa moja na sio club.
matokeo na adhabu yake ni kufungiwa miaka 10 na faini isiyopungua miaka isiyopungua 10 na faini isiyopungua milioni 10.
na faini milioni 10.
Ndio kanuni inavyotaka.
Kwa hiyo kama klabu yenyewe itanufaika, itaendelea kubaki, itakuwa kama imepanda, itakuwa imeendelea kupanda daraja.
Yeah.
Tuweka sawa hapo.
Hiyo ndo alikuwa anataka kuweka tu sawa hiyo.
Hiyo nilikuwa nataka tuweke sawa hapo.
Hiyo iko hivyo.
Sasa jamani, twende kidogo kidogo.
Sasa wakati unakwenda Jemedari, pia wakati unataka kuzungumzia sakata zima, Ulimboka huyu ndio yule Mtibwa.
Mtibwa mchezaji wa Simba zamani, yani zamani kuna ngoja basi, simuuliza, kuna wakati ulikuwa ukipewa 10,000 yani unamuomba mwenzi ba unaulimboka hapo.
Wakati
Yani upewe 10 hiyo. Alikuwa anacheza Simba.
Ndio nasema si ndio Ulimboka huyu ambaye alihusishwa wakati ule wa Mtibwa na Simba.
Mwakingwe. Ulimboka Mwakingwe ndio yeye, issue ya Kado.
Akashikiliwa na jeshi la polisi pale
Ndio yeye.
Ndio yeye.
Manungu na nini.
Ndio huyo huyo.
Na wakati ule alikuwa ni mtu wa kati.
Silikuwa
Ndio huyo huyo.
Kwa sababu wakati ule si ndio?
na tuhuma ya kwenda kuongea na Kado akiagizwa na Simba Sports mnyama.
Ulimboka Mwakingwe ndio huyo huyo.
Ndio huyo huyo.
Ndio huyo huyo.
Ndio huyu huyu sasa hivi amecheza tena kama middleman.
Si ndio?
Tukati.
Unajua afu alikuwa winga teleza unajua.
Alafu kwenye milioni 2 wewe 50.
Ulimboka na viatu vyake tena.
Boss.
Na fiatu fyake.
Viatu.
Eti milioni 2 alafu unataka 50.
Alafu kuna story moja hivi.
Inakuwaje?
Uli unajua mwanangu, nasema tu hapa lakini uli mwanangu unajua. Na 2002 wakati mfungaji bora wa ligi kuu alikuwa Emmanuel Gabriel
Gabriel Mwakyusa.
Gabriel.
Mwakyusa. No. Mfungaji bora alikuwa Harry Morris. Alikuwa na mabao 10. Alikuwa tena kwenye nane bora. Hatua nane bora kwa sababu ligi cheza nane bora. Alikuwa anafuata ni Emmanuel Gabriel Mwakyusa, alikuwa na bao 7. Alafu alikuwa anafuata Jemedari Saidi na Ulimboka Mwakingwe ambao walikuwa wamefungana kwa mabao 6.
Jemedari Saidi yupi?
Bin Kazumari. Ushanaelewa? Kwa huyu ni mwanangu kwanza. Tumecheza wakati mmoja na tushakupambana sana kiwanjani.
Lakini wewe sio mtu wa kati.
Yo.
Mimi mtu wakati, mimi ni mtu wakati lakini sio kwenye kupanga matokeo.
Bana mimi na ile tukio mimi nalikumbuka ile ulosema la Mtibwa.
Sasa wewe unalikumbuka kwa sababu wewe lilikujia wakati ukiwa Kraus na ulikuwa kitengo.
Niko kile kituo kingine.
Mimi nataka niseme kitu kimoja maestro.
Alafu nilikuwa pia kiongozi wakati ule pia.
Yes, nataka niseme kitu kimoja.
Kiongozi wa Simba.
2016 mimi nilikuwa nafanya kazi TFF.
Wakati wa sakata la kupanga matokeo klabu ya Geita Gold pamoja na Polisi Tabora ambao walikuwa wanashindana kama hivyo wanavyoshindana sasa hivi Fountain Gate na Amini Pamba na nani na Kitayose, sio? Wakati ule Yusuf Kitumbo alikuwa mwenyekiti wa chama cha soka cha mkoa wa Tabora na katibu wake alikuwa mtu mmoja anaitwa Fatele Remtula.
Ni Fati Remtula.
Hao wote wawili walifungiwa maisha na uongozi uliopita uliokuwa chini ya Jamali Malinzi. Jamali akiwa rais, makamu wa rais wa TFF alikuwa ni Wallace Karia. Katibu mkuu wa sasa wa TFF Wilfred Kidao alikuwa ni mjumbe wa kamati ya utendaji, mwenyekiti wa kamati ya ufundi.
Mjumbe kamati.
Sawa. Hapo tunazungumzia 2016 Kitumbo akafungiwa maisha na Fati Remtula akafungiwa maisha na wengine. Mtu mmoja alikuwa mjumbe wakati huo alikuwa anaitwa Diki Mlimuka. Alikuwa mjumbe akabaki, wakaongoza FA yao, wakaenda kwenye uchaguzi mwingine ukawaweka kina Engineer Kilundumya madarakani, ambao baadaye kwenye uchaguzi uliokuwa unakuja Engineer Kilundumya alifungiwa miaka 5 kwa sababu ya makosa, alikuwa anasema sio mara akachukua 600,000 na nini na nini na nini. Mara nyingine hayaingii akilini. Lakini kwenye uchaguzi wa Tabora, sawa, wakina Karia walivyoingia mara hii, Yusuf Kitumbo kwanza ni mfanyabiashara, tumesema mwanzo, nikisema tu diwani wa kata ya Cheyo, kwa ni mtu maarufu, sawa, na ana pesa, anamiliki mabasi kule Tabora. Lakini akawa cleared baada ya kukata rufaa. Kumbuka alihukumiwa na kina Malinzi. Wakina Malinzi wakawa wako jela, wakaingia wakina Karia. Walipoingia Karia sasa katibu mkuu wa yani ndo Kidao kutoka sasa kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji akaja kuwa katibu mkuu. Sawa. Kwa nini namtaja Kidao sana? Kwa sababu namtaja ameishi Tabora, amekuwa ni mwana Tabora yani. Alafu Tabora na Kigoma, Tabora ni kwa kina Maestro pia. Tabora na Kigoma ni kuna ujirani. Sawa, ni eneo moja ambalo hata mjumbe wao wa kamati ya utendaji Mrisho Bukuku anawakilisha kanda ile yote.
Hata Kitumbo na Kiungo Mkongwe wanafahamiana vizuri.
Hilo ni eneo lao la utawala. Ndio maana nataja vizuri hapo. Sasa basi ukafanyika uchaguzi ambao baada ya Kitumbo kukata rufaa akawa cleared na uongozi wa kina Karia na katibu mkuu Kidao. Amekuwa cleared kwamba huyu bwana ameshinda, alionewa na nini, kesi ikaisha, yeye akaruhusiwa kugombea tena kwenye uchaguzi wa Tabora ambao ulikuwa unamkutanisha yeye na mtu anaitwa Diki Mlimuka.
Kesi yake ikaishia hapo.
Diki Mlimuka akawa convicted kwamba alipanga sijui uchaguzi sijui Urambo huko, alienda Urambo wilayani kwenye uchaguzi wa wilaya, sio akaonga wapiga kura na nini na nini na nini. Siku chache kabla ya uchaguzi akafungiwa miaka 10. Ikamtengeneza Yusuf Kitumbo kwenda kuwa mgombea pekee wa uchaguzi kama mwenyekiti, akashinda. Sasa unajua kama alihusika kwenye kupanga matokeo 2016, tuliwahi kusikia Mwalimu Nyerere akisema kama umezoea kula nyama za watu huwezi kuacha. 2023 Kitumbo yeye yule aliyehusika 2016 anarudi tena anapanga kwa kutumia simu.
Na kumake headline.
Anafanya nini? Wakati ule kulikuwa kupanga matokeo, this time anapanga matokeo.
Lakini jemedari, hizi si tuhuma, anaweza akawa sio yeye, unajua, inawezekana sauti kawa sio ya Kitumbo hii. Hizi si ni tuhuma? Kesi si iko TAKUKURU. Na tukaja tukaambiwa kwamba hizi sauti sio za Kitumbo.
Si ndio anasema?
Kwa hiyo nahisi tusiende sana mbele hivi.
Si ndio anasema? Si ndio anasema?
Kwa sababu bado wana uchunguzi.
Anayetuhumiwa ni nani?
Ndio anatuhumiwa Kitumbo.
Ni nani? Ndio tunayemzungumza.
Ndio nasema, lakini hizi sauti sasa.
Hata kule mwanzo ilianza kama tuhuma. Sawa?
Ndio.
Alituhumiwa akawa convicted. Sawa? Na leo anatuhumiwa kupanga tena matokeo.
Imeanzia vile vile.
Sawa? Na muamala unasoma kwa jina lake na namba yake. Mimi na namba yake na wewe unayo. Sawa? Na anayo namba yake, si rafiki yake.
Na
Namba ya Kitumbo ninayo.
Sawa?
Ndio nampigia.
Lakini pia
Sio rafiki yangu. Sio rafiki yangu, ni
kwani urafiki una
Mbona
sosi.
shida gani?
unamkataa?
Ni sosi tu anapata habari.
Mimi rafiki yangu kwa sababu mimi wakati nafanya kazi TFF, Kitumbo alikuwa mwenyekiti wa Tabora na tulikuwa tunafanya kazi pamoja na tulikuwa na ukaribu.
Maestro. Si rafiki yako?
Mimi namba ya Kitumbo alinipa maestro.
Mwanangu mdogo wangu.
Mwanae.
Namba ya Kitumbo tu mimi alinipa maestro.
Alikupa
Kwa hiyo mimi hainiondoi.
Mimi mdogo wangu.
Mimi hiyo hainiondoi.
Ndio unajifanya mkubwa kila sehemu.
Mdogo wangu kweli sasa
Ndio, no, Kitumbo ni mdogo.
Ni sawa, kwani
utaki.
Sawa.
nimekataa?
Ngoja usichotaka nini sasa? Maana mtuone.
Jamani.
Maana kesi wewe tumuulize usichotaka nini sasa?
Tukwambie nini? Basi mimi basi yeye mimi mdogo kwake.
Mimi hapa wewe mdogo wangu, tuendelee jemedari.
Sasa wasiwasi wangu mimi.
Unaumia ukia wapi?
EFM.
Ndio, jemedari.
Wasiwasi wangu mimi. Unajua kuna wakati mwingine Waswahili wanasema huruma hailei mwana. Sawa?
True.
Kadri unavyomhurumia mwanao ukiamini kwamba hata bwana anaumia si nini nini, lakini unambomoa. Sawa? Inawezekana kabisa wakati wakina Karia wanamwachia ilikuwa kwa nia njema kabisa. Kwamba bwana huyu mtu mfanya biashara anasaidia mpira na nini na nini na nini. Twende naye mipira mikoani huko, nataka watu wenye kutoa wenye pesa na nini na nini na nini. Nia yake ni njema. Lakini huyu mtu anakuwa anazidi kujijenga kama mimi tena untouchable. Anaingia kwenye mambo yale yale. Tunarudi tena kwenye issue zile zile. Mtu yule yule anakuja kupatikana tena kwenye tukio kama lile ambalo lilitokea huko nyuma. Ndio maana leo hata wewe wakati unaniambia
Tumia neno repeat offender.
Hata wewe leo wakati unaniambia kwamba hizi ni tuhuma kwa Kitumbo, lakini wewe ulimtaja Ulimboka ambaye alikuwa na shughuli nyingine huko, bado ni tuhuma Sawa, na yeye kazi yake alicheza kama mtu wakati vile vile.
Na alikuwa mtu kati vile vile. Mtu kati.
Kwa sisi tunazungumzia kwa scenario iliyopo sasa. Hawa watu wawili wanahusika kwenye matukio mawili ya kupanga matokeo. Na hakuna kitu kibaya kwenye mpira kama kupanga matokeo.
Alafu unajua Alafu jemedari anachokisema Abdurazak, hata kutajwa tu. Unajua hata kutajwa tu.
Yes, alafu Angalia huyu mtu anayetajwa.
Inakuwa ni mtihani.
Nimekwambia ni diwani. Ni mwenyekiti wa chama cha soka cha Tabora.
Yaani hata kutajwa tayari inakuchafua.
Sawa? Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Yaani kwanza tukio la mwenyekiti wa chama cha soka akiwa mwenyekiti alitajwa akabainika. Na leo amerudi kwenye mwenyekiti anatajwa tena kwenye tukio lile lile.
Unatajwa tena.
Hivi anapata wapi nguvu ya kukuambia wewe njoo tu? Usi ni mpira unaenda kucheza, unaweza kucheza kiwanjani? Nimekuambia kwenye mwaka jana kulikuwa na issue ya IF. Alikuwa anatajwa pia. Kulikuwa na shida. Sawa.
Mtihani.
Kwa kunaonekana kuna sehemu kuna shida. Inawezekana kabisa. Mimi naamini kabisa wakina Karia walikuwa wanaruhusu, sio kwamba sio kwa ajili ya falsafa ya adui wa adui yangu ni rafiki yangu. Sawa? Lakini ni falsafa ya kwamba huyu inawezekana ameonewa, sisi wacha tuendelee kujenga mpira wetu. Nikukumbushe wakati wakina Karia wanaingia madarakani pia walimkuta Haji Manara akiwa amefungiwa. Na ni katika watu ambao waliachiwa ujue. Lakini kuja kumfungia juzi juzi hapa baada ya kuja kutukana tena, kuja kumtukana rais kabisa kwamba bana haiwezekani, wakaona tulipofika sasa haiwezekani. Kwa kuna wakati mwingine watu wanapofanya mambo yao nadhani kuna vitu viwekwe kwenye consideration kwamba inawezekana hawa watu wakumuonea huyo mtu.
Lakini jemedari, kuna watu wanasema mpira wetu ulivyo. Wewe umecheza mpira, umeuongoza mpira, unauzungumzia mpira.
Hayo mambo yapo.
Yaani mambo haya yapo. Yaani kuna watu hata washtuki. Wanaona hii bahati mbaya tu kwa Kitumbo.
Yeah.
Lakini inawezekana Pamba wanapanga, sio nani wanapanga.
Ila sasa ndio haijafikia huku kama ilivyofikia Kwa Kitumbo, yes, sauti
Yaani kawaida.
Basi nimeshaelewa mnachouliza.
zinakuja na vitu kama hivyo.
Wizi kwenye nchi upo au upo?
Upo.
Anayefungwa ni nani?
Tena ikutwa na nani?
Sasa tunazungumza kitu gani?
Naachia.
Tunazungumzia nini? Kwani adui wa maendeleo kwenye nchi ni pamoja na nini?
Rushwa.
Si rushwa inatajwa na serikali, kwani hawajui kama ipo? Atakaye kwenda jela ni nani? Sasa atakaye kamatwa. Kwani wewe ukishakamatwa ndio wewe mla rushwa au mtoa rushwa? Kwa haiondoi kwamba hiyo rushwa haipo, hata ikitoka ripoti ya wapi. Yaani rais wa nchi hii Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anajua kwamba watu wanakula rushwa. Lakini atakayekamatwa ndio atakayepelekwa mahakamani na kufungwa. Sio? Kwa haiondoi kwamba eti watu wapange mpira, wanapanga mpira, lakini nani anapanga na akakamatwa? Kwa nini zimeundwa kanuni? Kwa sababu wanajua watu watapanga matokeo.
Unanyolewa.
Kwa sababu kesi iko TAKUKURU.
Iko TAKUKURU.
Tutawasikia.
Yes.
Tutatafuta nao tuwasikie.
Lakini hizi kesi zinakwenda TAKUKURU muda mrefu, muda mrefu sana. Tuna makesi mengi yanakwenda TAKUKURU.
Yeah.
Na hatusaidii kwa sababu yanakaa muda mrefu.